Kazi kweli kweli. Wewe unanipenda mimi? Unipenda huko umeanza lini?
Leo hiyo na muda kidogo na juzi.
Sasa nisikilize.
Naam.
Kwanza unanipenda una shilingi ngapi? Mimi maswala ya kupendana mambo hayo nishaacha tangu zamani. Una hela?
Kwa hiyo unatongozwa na hela?
Sasa ndo nakwambia hivi.
Ndio mama.
Kazi zake hizo hela. Ukishajihakikisha unazo hapa mkononi, nitafute.
Cha usiku nielewe, mimi nilikuwa na kazi nyingi, mimi mwenyewe zamani nilikuwa kibaka, nisha kumwibiaga mtu kwenye helikopta saa. Unielewa? Yaani umenielewa, yani unanionaje kwa mfano, yani unajua hata nikitembeaga tembeaga huko watu nini mademu, sio wewe tu utasikia kafanana na Alikiba nini yani.
Nani wanayekudanganya wewe umefanana na Alikiba? Hamna hata yani hamna, yani haujafanana na wewe Alikiba hata kidogo.
Wanawake tu.
Mimi mwenyewe nataka nikustiri kwa sababu ya hela tu.
Wanasema umefanana naye, sema kimo tu, lakini wanasema umeendana naye kweli.
Ah, sio kweli. Sio kweli.
Lakini wewe lakini kama umenielewa hivi yani fresh, yani nitafute hela tu, si ndio?
Mimi masuala ya kuelewana sitaki, nimekuambia pesa inaongea. Ukiwa nayo nitafute, lakini hivyo hivyo mikono mitupu.
Sawa.
Yaani hapa nakuona yani sijui.
Sawa bwana. Mimi nitatafuta hela nitakutafuta, au si bwana? Sinajua sisi wenyewe machino nini tunaelewa hizi nani kazi zetu kila siku.
Sawa, fanya hivyo kama nilivyokuambia.
Ila nakupenda mwenzio wewe.
Bwana, nimekwambia tafuta hela. Mimi masuala ya kupendana sitaki.
Kwa hiyo hujababaika na uzuri, umebabaika na hela. Cha usiku mtoto wewe. Yaani mtoto mzuri akia Mungu yani. Sijui mama kwa nini umenizaa mapema eh? Mtoto ana jicho fulani hivi amazing sana yani. Oh, ni mama kaniharibu uzuri yani. Uzuri tuko wachache kinoma noma yani. Nacheka lakini nalia yani. Yote malabu davi lakini tupo wachache yani. Handsome kasoro body sio. Cha usiku napenda wala. Haleluya.
Oh, oh, oh.
Bi mkubwa.
Kiberiti, kiberiti,
Bi mkubwa.
Karibu, niko huku.
Ah, upo huko bi mkubwa.
kiberiti,
Niko huku karibu. Karibu mwanangu.
kiberiti, kiberiti kikiwasha hakuna wa kuzima.
Asante bi mkubwa. Salama, shikamoo.
Karibu ukae.
Asante sana bi mkubwa.
Oh,
Ila mimi sijaja kukaa. Mwelekeze mwanao bi mkubwa.
hakuna wa kupima.
Mizigo naloletea nitakuja kumuumiza.
Kwanza nikuulize mwanangu, mimi na watoto wawili hapa.
Mwanao huyo Kibiriti
Kibiriti kafanya nini?
anajifanya sana bingwa wa kuamba ujue. Namsikia sana katika kijiji hiki. Sasa mwambie bi mkubwa, hii miziki anayoingia, hii miziki sio ujue mamangu. Mimi nitakuja kumpoteza ujue, nilipotoka mimi na losi kibao bi mkubwa. Naomba mwambie bi mkubwa mwanao asije kanitafutia mimi matatizo ujue. Leo nimekuja na sura tofauti. Mara ya pili nikija nakuja na sura tofauti mamangu. Naomba chonde chonde bi mkubwa, umkanye mwanao. Lesi anazokuja nazo atakuja kuumia. Sasa yeye kama katoka tauni au sio bwana, kama mtoto wa tauni kakutana na watoto wa chaka. Mimi ndo ndume Mr. Tupa Mr. Bwaga, nitambwaga ni mchana kweupe.
Sasa umekuja hapa kuja kunifokea, umekuja kufanya nini?
Sijaja kupokea bi mkubwa. Mimi nimekuja kukuelekeza kistaarabu tu.
Mimi sio muuni kama muuni mzio Kibiriti. Unakuja kwangu kuja kistaarabu, mimi mtu mzima kwako. Umenielewa?
Mimi sikupokei bi mkubwa. Mimi nakuelekeza. Mimi nitakuja kumuumiza. Tena mwambie kabisa yani. Yaani yeye bingwa kama bingwa, si ndo machizi zaidi yake yeye ujue. Kijiji kizima kinatufahamu. Kijiji kizima kinanijua kama mimi ndo Andumi, Mr. Tupa, Mr. Bwaga. Sasa kama vipi? Mimi nitakuja kumbwaga siku yoyote. Muelekeze.
Sikiza nikwambie kitu, umenielewa? Naomba uondoke. Mimi nyumbani kwangu sitaki wahuni huko.
Baridi, mimi naondoka. Ila akija mwanao mgeyo miziki na mimi nakuelekeza bi mkubwa.
Aya. Naomba uondoke, usiniharibie mazingira. Ondoka.
Baridi, mimi naondoka.
Miguu mirefu kama shetani wa zamu. Mimi ndio mimi nini?
Oh, kiberiti, oh, kiberiti.
Hii Inya matula. Inya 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 matula.
Ah.
Inya. Moli moli moli. Kibena.
Ndio mkuu.
Nini makusudio yako ya kutwita katika hiki kikao cha dharura?
Mkuu, nilichoita hapa ni kimoja tu. Kiberiti amempiga babangu mzee Kilonzo.
Inyanya matula.
Inya.
Inyanya matula.
Inya.
Inyanya matula.
Inya.
Inyanya matula.
Inya.
Washirika, huyu mtoto nishapata mashtaka yake. Imefikia wakati nimeshaongea hata na mama yake, lakini bado tu anaendelea kufanya matukio. Sasa mimi nataka nimwadabishe.
Ndio.
Mmenielewa?
Ndio.
Washirika, mmenielewa?
Tumekuelewa. Ndio.
Nitamfanya kama huyu nilivyomfanya. Mmenielewa vizuri?
Ndio.
Lazima nimpelekee moto. Pelekee moto. Lazima nimpelekee nini?
Moto.
Peleka moto.
Mpelekee moto.
Peleka moto.
Mpelekee moto.
Inyanya matula.
Inya.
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 Na uchawi usaliti, oh kiberiti.
Ndugu wangu.
Oh.
Unajua hiki kijiji ni cha watu. Kwa hiyo kuna skendo hapa nazisikia hapa kijijini. Sijazielewa.
Skendo gani sasa dadangu?
Sio kama uzijui, unazifahamu.
Sasa skendo dada yangu kumpenda Nonga au vipi? Eh? Niambie dadangu.
Kumbe unalifahamu. Waachie wenyewe wenye kijiji chao.
Sister, siku zote dadangu, mti mzuri wenye matunda siku zote ndio pigwa mawe. Mimi yote sishangai yote huku nasikiliza hili, nasikia hili. Kwa sister usipagawe. Umeona kusema mdogo wangu sijui hivi sijui vile sijui vile, hakuna.
Mdogo wangu, hapo umekuja kwa ajili yangu mimi mdogo wangu. Kwa hiyo waachie wenyewe wenye kijiji chao. Huyo mwanamke umemkuta kwenye kijiji na alikuwa na mtu wake. Mimi dadako usinione naishi hapa kwenye hiki kijiji. Nipo kama sipo. Mimi sitaki matatizo. Kijiji hiki kina mambo mengi sana kaka.
Basi sisteri, usiongee sana kwa sababu maneno yako mimi yananiumiza. Sipendi kukuona unang'ang'ana, sipendi kukuona unalalamika dadangu, kwa sababu mimi naumia. Ulichoongea nimekielewa sisteri.
Nashukuru kama umekielewa.
Nitalifanyia kazi. Sasa sikiliza sasa. Kama umenielewa sisteri, basi fanya mpango mzima kwa sababu saa 7 hii mimi nje inaniuma. Si unajua kama unachezesha chezesha basi huo gari.
Unapenda kula wewe?
Ah, sasa bila kula mimi nitaishi vipi? Ndiye mpendezi mwanadamu kama unavyojua.
Ah, basi poa, ngoja nikurekebishie.
Baridi fanya kemkem sasa.
Oh, oh, oh. Kiberiti, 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 kiberiti.
Tazama ramani utaona nchi nzuri. Tazama ramani utaona nchi nzuri. Kijana, yaani wewe mwenyewe unajiona mwamba fai, kijana? Yaani wewe kazi yako hapa kijijini wewe unawapiga watu tu kama ngoma. We bwana, wewe kama nani? Naongea na wewe.
Oa. Kwa umetumwa au ndio ukamanda wenu unaagiza hivyo?
Yaani wewe unaongea na mimi? Wewe kumbuka unaongea pana ya serikali sana. Nimetumwa na mwenyekiti, taarifa zako tunazo, nimepewa hayo mamlaka. Wewe unapiga watu ovyo ovyo wewe kama
Oa, oa, baba. Wewe nani?
Kwa hiyo wewe ndio kamanda au sio?
Ndio maana yake.
Ndio kamanda wa hiki kijiji au sio?
Ndio maana yake.
Oya, mimi kiberiti. Mimi ni nani?
Kiberiti.
Nikiwaka kimewaka. Oya, wewe sikiliza.
Taratibu kijana.
Mimi na historia mbaya. Mimi sasa kuchukua namba yangu ya NIDA nikatia kwenye luku, alafu nikapata unity.
Wi usiniwekee hiyo mikwala. Wi mwanangu, mimi mwenyewe nishai kuingiza vocha bila kuikwangua. Kwa hiyo wewe na kuweka ndani.
Oya, wewe.
We tulia, we usinitege zabu. Usinitege zabu mwanangu.
Ila unavyoonekana wewe ni kamanda.
Naam.
Manyota, kapteni.
Naam. Yeah.
Njoo tuongee.
Ah, tuongee.
Eh, umekuja kistaarabu tuongee?
Hayo ndo maneno. Na uongee kwa herufi pana. Umenielewa?
Njoo. Kamanda.
Vijana wadogo mnakuwa mnaonea watu bila sababu.
Oh, kiberiti. Oh, oh, oh. Kiberiti, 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 kiberiti kikiwasha hakuna wa kuzima. Oh, hakuna wa kupima. Oh, haelewi.